Pamoja na mazuri mengi mnayofanya, yapo machache ambayo tusipoyashughulikia yataendelea kulichafua taswira nzuri ya chombo chetu cha polisi. Uzoefu unaonyesha kwamba tunapoelekea mwisho wa mwaka kuna matukio mengi ya ajali za barabarani. Nikuombe ndugu mwenyekiti, kupitia kikosi cha usalama barabarani, simamieni kwa dhati sheria za usalama barabarani ili kudhibiti kutokea kwa ajali. Niwaombe wananchi pia wanaotumia vyombo vya moto kama madereva, abiria, wamiliki wa magari, wasaidie serikali kuzingatia sheria na kupaza sauti ya upande wa abiria panapotokea madereva wanaovunja sheria za usalama barabarani tena kwa maksudi. Aidha, wamiliki wa vyombo vya moto wasaidie kuwadhibiti madereva wao wakati wote ili kuepuka athari hasi za ajali. Askari wa usalama barabarani wawe wakali zaidi na wachukue hatua za kisheria kwa madereva wanaoendesha vyombo vya moto hali ya kuwa wamelewa. Nawapongeza pia kwa kufanya vikao vya baraza ambavyo vipo kwa mujibu wa sheria. Vikao hivi vinatoa fursa ya kushirikisha wafanyakazi wa kada zote katika kupanga, kutekeleza na kupima matokeo ya kazi zilizofanyika na hivyo kuongeza ufanisi na tija katika kazi zetu.
Lengo kuu la kikao chetu ni kujadili utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha robo mwaka 2022-2023. Kwa niaba ya wajumbe tumedhamiria kujadili na kutatua changamoto zilizoko na kuendelea kuzingatia vipaumbele vya idara ili kufikia malengo tuliyojiwekea, ikiwemo malengo ya serikali ya kuwa na jeshi la polisi lenye kutenda kwa nidhamu, haki, weledi na uadilifu wa kushughulikia kero za wananchi. Hali ya usalama wa nchi yetu inaendelea kuwa shwari na jeshi la polisi linaendelea kutekeleza majukumu yake kikamilifu kuhakikisha usalama na amani vinadumishwa kote nchini. Ndugu mgeni rasmi, takwimu zinaonyesha kuwa makosa makubwa ya jinai yameongezeka kwa asilimia 4.3 kutoka makosa 17,061 kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 21 hadi makosa 17,801 katika kipindi cha mwezi Julai hadi Oktoba 2022. Kwenye hili makosa mengi yanatokana na ongezeko la mmomonyoko wa maadili kwenye jamii ikiwemo kesi za ubakaji, kulawiti, mauaji na ambayo yanatokana na wivu wa mapenzi na migogoro mbalimbali. Lakini aidha, jumla ya tukio ya ajali za barabarani 508 yaliripotiwa ikilinganishwa na matukio 651 yaliyoripotiwa kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2021. Hivyo makosa ya ajali 143 yamepungua sawa na asilimia 22. Jeshi la Polisi tumefanya tathmini ya utendaji kazi wetu na tumebaini yapo madhaifu ambayo yanahitaji mwarobaini kuyashughulikia, na tumeamua kwa pamoja kutokomeza uhalifu nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya serikali na kutumia mabaraza mbalimbali ya kijamii NGOs ili kuhakikisha uhalifu unaotokana na mmomonyoko wa maadili unatokomezwa. Naomba nitangulize tena shukrani kwa serikali ya awamu ya sita kwa kutekeleza ahadi zake kwa vitendo, kuhakikisha tunafanya kazi zetu kwa ufanisi na kutuwezesha kupata vitendea kazi vya kisasa ikiwemo magari mapya 150 yaliyopokelewa hivi karibuni, na pia kuendelea kutupatia fedha za kugharamia mafunzo kwa watendaji, ambapo kwa kipindi cha muda mfupi tumeweza kufanya mafunzo ya uongozi strategic leadership kwa viongozi waandamizi 158, mafunzo ya uongozi wa maafisa wa vyeo vya SSP na SP 467 na askari wa rank and file 723 ambao wanaendelea na mafunzo mbalimbali kwenye vyuo vya jeshi la polisi.
Sasa napenda kutamka kwamba kikao cha 16 cha Baraza la Wafanyakazi wa Jeshi la Polisi kimefungiwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Solidarite, mshikamano.
Daima.